Maimamu wetu 12 katuteulia Mola Jalali. Anza Amirul Mu'minin Ali, Hasani Mujitaba ndiyo imamu wa pili. Watatu Huseni kauliwa kikatili, wanne Imamu Sajjadi Ali, watano Imamu Muhammad Bakiri, wa sita Swadiki Imamu Jaafari, wa saba Imamu Musa al-Kadhimu, Waliuridha ndiyo imamu wa nane, wa tisa Imamu Muhammad Jawadi.
Hawa ni wanafunzi kutoka chuo cha Ashabul Kahfi kilichopo Bububu maeneo ya Aljazira wilaya Mjini Magharibi. Nahodha Media TV imewatembelea kwa lengo la kusikiliza yale ambayo wametuandalia na wamejifunza katika kitabu tukufu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Langu jina ni mimi Umu Kulsum Juma. Na sasa twende tukasikilize kwa upande wa sira, fikri, Quran, tafsir pamoja na hadisi.
Bismillahirrahmanirrahim. Kala Rasulullah, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ajaru hako, jirani ana haki zaidi, bisakbi, kwa ukarimu wake.
Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, khairu dunya wal akhirah, ubora wa dunia na akhira, maal ilmi, uko pamoja na elimu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kala Rasulullahi, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ittakunara, uogopeni moto, wala ubishiki tamra, japo kwa ubale wa tende.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aljaru wa haku, jirani ana haki zaidi, bisakbihi, kwa ukaribu wake.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Taarifu Nabii Mustafa, kumtambua mtume mteuliwa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Man huwa sayyiduna Muhammad, ni nani huyo bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Jim, jawabu, wa Muhammad, naye ni Muhammad bin Abdillahi, mtoto wa Abdillahi, bin Abdul Muttalib, mtoto wa Abdul Muttalib, bin Hashim, mtoto wa Hashim, bin Abdi Manaf, mtoto wa Abdi Manaf, bin Qusay, mtoto wa Qusay, bin Kilab, mtoto wa Kilab. Sin, suali, waman ummuhu, na ni nani mama yake? Jim, jawabu, Amina binti Wahab, naye ni Amina mtoto wa Wahab, bin Abdi Manaf, mtoto wa Abdi Manaf, bin Qusay, mtoto wa Qusay, bin Kilab, mtoto wa Kilab. Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.
Sin, sual, ila kam yanqasimu almutlaqu, ni vigawanyo vingapi vimegawika maji ya kawaida? Jim, jawabu, yanqasimu ila khamsat, yamegawika katika vigawanyo vitano. Wahia, navyo, almaul qurr, maji ya qurratain, almaul qalil, maji kidogo, almaul jarri, maji ya kutiririka, almatar, mvua, almaul bi'r, maji ya kisima. Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.
So hayo tu aliotuandalia, na sasa hivi twende tukasikilize kwa upande wa kasida.
Sasa mwanangu imama, hakuna wa kukushika. Sasa mwanangu simama, hakuna wa kukushika. Jasiri najua, napata neno la ajabu. Jasiri najua, napata neno la ajabu. Sasa mwanangu tembea, hakuna wa kukushika. Sasa mwanangu tembea, hakuna wa kukushika.
Jua napata neno la ajabu jasiri, najua napata neno la ajabu.
Nikukumbushe kuwa mbora wenu ni yule ambaye anaisoma Qur'an na kuifundisha. Pembeni yangu nipo na mwalimu wa madrasa ambaye anawapatia elimu wanafunzi hawa. Mwalimu, vipi mwamko wa wanafunzi hawa kuwapatia elimu ya dini ya Kiislamu upoje?
Mwamko wa watoto katika kusoma ni mzuri, isipokuwa kuna vitu ambavyo vinawazuia nyuma, na hili nitaka niliseme kwa wote ambao watakuja kuisikia kauli hii kwamba wazazi kwa wakati wetu ndio changamoto kubwa kwa watoto kupata elimu, kwa sababu wazazi wamefadhilisha zaidi mambo ya kidunia kuliko mambo ya kiakhera, na wazazi wamefika wakati wameamini kwamba vitu vya kidunia ndo mafanikio ya mwanadamu na sio vitu vya kiungu. Hiyo ndio imani ya wazazi. Lakini niwarejeshe katika kauli ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliposema, adibu auladakum ala thalathi khisal, kwamba waadabisheni watoto zenu, wafunzeni adabu watoto zenu, wafundisheni mwenendo mzuri watoto zenu juu ya mambo matatu. Katika mambo hayo Bwana Mtume akataja hubbi nabiyikum, kwanza kumpenda mtume wenu. Yaani Bwana Mtume anasomesha kwamba muhimili wa adabu, muhimili wa mwenendo mzuri ni watu kufunzwa kumpenda mtume, kumjua mtume aliishi vipi, alitamalaki vipi na watu. Hapo ndo tutaweza kujifunza uzuri. Wa ahli baitihi, na watu wa kizazi chake pia kukipenda. Na ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala alipomwambia Bwana Mtume akamwambia, qul la as'alukum alayhi ajra illa almawaddata fil qurba, kwamba waambie ewe mtume watu wako kwamba mimi sitaki ujira wowote katika kazi hii isipokuwa nataka muwapende watu wangu wa karibu, kizazi changu. Na jambo la mwisho, wa ala qiraati alquran, na juu ya kuisoma Qur'ani, isomwe kwa matni, isomwe kwa tafsiri, ifahamike. Hapa ndio tunaweza kutengeneza jamii iliyokuwa nzuri. Ama kinyume na vitu hivi vitatu alivyovitaja Bwana Mtume, hatuwezi kupata tabia nzuri, hatuwezi kupata mwenendo mzuri. Kuwachukua watoto tukaweka kambi maskuli miezi minne, hawapatikani madrasa, na kisha tokapo miezi minne tayari washajengwa fikra na walimu wao kwamba kusoma skuli ndio kunaweza kumpatia mtu kazi. Kuna mwondoa moja kwa moja katika fikra ya kuipenda madrasa, na matokeo yake anakuwa hawezi tena kuja madrasa.
Vipi ushirikiano wa wazazi na watoto hawa upoje?
Kwa hao watoto wote ambao unawaona mbele ya macho yako hapo, ni kwamba wazazi wao ushirikiano wao ni mzuri, na wale ambao wanasuasua au wazazi ndio wanakuwa kidogo wana shida, kwa sababu katika kuadabisha watoto kuna mihimili, ni cheni yani. Kwanza mtoto, mwalimu na mzazi. Ikiwa mzazi atamwachia tu mwalimu peke yake, huyu mtoto hawezi kuchukua maanani, kwa sababu ataona hata huyu mwalimu mwenyewe mimi hanihusu, sio baba yangu, sio mjomba wangu, kwa anaweza akaacha. Lakini akienda nyumbani anasumbuliwa, na akija chuoni anasumbuliwa. Hapo nadhani mtoto anaweza kusoma. Kwa hiyo mashirikiano ni mazuri.
Katika madrasa yako kuna wanafunzi wangapi?
Wanafunzi madrasa yote kwa idadi wako 42, lakini wale waliokuwa hai wako 31.
Kuna baadhi ya wanafunzi hawaji tuition kwa sababu hawaji chuoni kwa sababu ya tuition. Wewe ukiwa kama mwalimu unalichukuliaje swala hili?
Kiukweli ili swala linaumiza kwa sababu kumekosekana mfumo mzuri. Kwa sababu hata mimi mwenyewe pia ni mwalimu wa skuli vile vile. Silabasi inapotolewa inakuwa imepangiwa muda wa kuisha. Mfano mada ni 10 mpaka ikifika mwezi wa 9 au wa 10 topiki zote ziwe zimemalizika. Lakini kwa sababu sasa hivi kuna mpango wa biashara, mpango wa kula, walimu wanakuwa kwa makusudi hawamalizi topic kwa kuja kutarajia kwamba watapata watoto tuition wapate 200 200. Kwa hili jambo sio zuri na linaumiza na linarudisha maendeleo ya madrasa nyuma.
Changamoto gani unaipitia katika kusomesha wanafunzi hawa?
Watoto kutohimizwa nyumbani. Yaani mtoto ukishamsomesha hapa akifika nyumbani hana marejeo, ndio basi hiyo.
Kwa maanake kila akija chuoni, wewe chuoni ndio sehemu ya kudurusu hiyo hiyo, chuoni ndio sehemu ya kusomesha hiyo hiyo. Kwa mtoto anakuwa hakui haraka haraka vile ambavyo tunatarajia. Hiyo ndio changamoto kubwa ninayoipata.
Vipi kwa upande wa udhalilishaji? Je, wanafunzi hawa unawapatia elimu ili kujikinga na udhalilishaji?
Watoto hawa wanafundishwa juu ya kujikinga na udhalilishaji kutokana na masomo wanayosoma, na akirejeshwa katika tarehe ya Bwana Mtume, jinsi alivyoishi na wanawake na watoto. Kiukweli huduma zote zinakuwa ziko sawa sawia tunasema. Na alhamdulillah mpaka sasa hivi katika madrasa hii hakujawahi kutokea baina ya wanafunzi na wanafunzi au jamii na wanafunzi au mwalimu na wanafunzi tabia yoyote inaonyesha ishara ya udhalilishaji.
Akujazie elimu, akupe na ufahamu, akujazie elimu, akupe na ufahamu. Jasiri najua napata neno la ajabu, jasiri najua napata neno la ajabu. Uipende sana dini na nyumba yake amini, uipende sana dini na nyumba yake amini. Jasiri najua napata neno la ajabu, jasiri najua napata neno la ajabu. Wasia wangu pokea, usije ukapotea.
Na mtazamaji wangu wa Nahodha TV, na hadi hapa tumefikia mwisho wa kipindi chetu, na leo tulikuwepo katika chuo cha Ashabul Kahfi kilichopo Bububu, maeneo ya Aljazira. Ulikuwa nami mtangazaji wako Umu Kulsum Juma.